Sababu 10 za Wakristo kuabudu siku ya Jumapili. Kitabu hiki nimeandika cha tafsiri ya Danieli. Mwishoni kabisa nimeweka habari zinazotaja sababu 10 za Wakristo kuabudu siku ya Jumapili, kwa sababu nimeona maswali mengi watu wanaulizwa ulizwa, na watu wengi Wakristo wanaulizwa lakini hawana majibu, wengine wanahangaika tu. Lakini nianze na andiko lililoandikwa katika waraka wa Petro sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye kwa habari ya tumaini lililomo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Muwe tayari kumjibu kila mtu awaulizaye kwa habari ya tumaini mlilo nalo ndani ya Kristo, tena kwa hofu na upole. Wapendwa katika Bwana, andiko hili Petro anaandika, anasema kwa upole na kwa hofu. Maana yake nini? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mtu anayekuja kukuuliza habari za imani yako, unatakiwa kumwangalia, je, huyu amekuja kwa ajili ya ubishi au huyu amekuja kwa ajili ya kutaka kujua? Lakini kama amekuja kwa kutaka kujua, huyo ongea naye. Lakini aliyekuja kwa ubishi, mtaingia kwenye mazungumzo mabaya na tabia zenu zitaharibika. Kwa hiyo huyo ni wa kuachana naye. Kwa mfano, nimeandika kitabu kinachosema Yesu Kristo ni Mungu. Sasa mtu anapokuja kuuliza habari za uungu wa Yesu, linakuwa ni ngumu sana namna ya kumwelezea kama amekuja kwa nia ya ubishi. Lakini kama amekuja kwa nia ya kujifunza, ataelewa. Sasa tunaenda kwa habari hii sasa, sababu 10. Ndiyo siku ambayo kanisa la kwanza la Agano Jipya lilizaliwa. Tunaona katika Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hatutasoma yote, lakini tutasoma mistari miwili tu. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walipokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi za moto, ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kumbe siku hiyo ndiyo siku ambayo kanisa liliasisiwa. Kanisa limeasisiwa kwa kupokea nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Ndio maana tunaabudu siku hiyo, wapendwa. Lakini utasoma tena baadaye katika maandiko, Matendo ya Mitume sura 2 ile ile mstari wa 37, mstari wa 37 na 41. Utaenda kwa Walawi 23, 15, 16. Kivuli cha sikukuu halisi ya mavuno ilifanyika katika Agano Jipya, na ndio siku hiyo ya kwanza ya juma. Sababu ya tatu, Wakristo wa kanisa la kwanza la Agano Jipya walikusanyika Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Tutaangalia huko, kila mtu angalie kwenye Biblia yake huko. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 7, halafu na Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Pia Biblia inatupa uhuru wa siku yoyote ya kumwadhimisha Bwana. Warumi 14 sura ya 5, Warumi 14 mstari wa 5 na wa 6. Hapo hapo nitasoma. Warumi 14 sura ya 5, mstari wa 5 na wa 6.
Biblia inasema hivi. Biblia inasema mtu mmoja akafanya tofauti. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu athibitike katika akili yake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu asikuhukumu wakati wowote. Hapa Paulo amethibitisha kabisa kwamba kila mtu huona siku kama vile anavyoiona yeye. Kama anaiadhimisha, anaiadhimisha kwa Bwana. Asipoiadhimisha pia ni kwa Bwana, kwa sababu ndio vile anavyoona. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne ya kusali Jumapili, tangu Yesu Kristo alipofufuka Jumapili ilianza kuitwa ni siku ya Bwana. Hatutasoma, lakini ukiangalia kwako huko katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura 1 mstari wa 10 utaona Biblia inasema siku ya Bwana. Yohana akiwa mfungwa wa Kristo katika visiwa vya Patmo alisikia mitetemo na ngurumo nyuma yake, akageuka. Biblia inasema kwamba akamwona mtu kama mwanadamu, akamwona mtu kama mwanadamu akitembea kati ya vinara vya taa saba, lakini alikuwa na nyota saba mkononi, akitembea katikati ya vinara vya taa saba. Sintafafanua hiyo kwa sababu sio somo langu leo, lakini point tunayoitafuta hapa ni kwamba ilikuwa siku gani? Ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma, ndipo siku ambapo Yohana ametokewa na mafunuo hayo. Haleluya. Tunakwenda katika pointi ya tano. Yesu Kristo, kifo chake na ufufuo wake vinatangaza mwisho wa agano la kale na kutangaza mwanzo wa agano jipya. Haleluya. Ukiangalia katika Waebrania sura 9 mstari wa 15 utasoma huko, na Yohana sura 1 mstari wa 17. Wapendwa, kifo cha Kristo na kufufuka kwake kunatangaza mwanzo wa agano jipya. Ndugu zangu, watu mara nyingine wameuliza, hebu nikupe faida labda wewe ambaye hujasikia kitu hicho. Watu wamefikiri kwamba alipozaliwa Yesu alianza kufanya kazi wakati wa agano jipya. Hapana. Yesu Kristo amekuja duniani miaka 3.5 amefanya kazi. Alifanya wakati wa agano la kale. Alifanya wakati wa agano la kale kwa sababu wakati ule alilazimika kunawa mpaka viwiko, mpaka mikononi. Alitakiwa anapoabudu ainamishe kichwa mpaka chini. Na ndio maana aliingia katika nyumba za watu wanaoabudu siku ya Jumamosi, watunza Sabato wale, alitakiwa kuingia mle kwa sababu alifanya kazi wakati wa agano jipya. Nakupa habari ujue wakati wa agano jipya umeanza lini. Yesu Kristo baada ya kuinuliwa Kalvari, imefika saa 6, jua limetiwa giza, saa 9 amesalimu roho yake. Siku ya Jumapili asubuhi, siku ya kwanza ya juma, dunia ilipotikiswa, makaburi yakafunuka, watakatifu wakatoka makaburini, wakawatokea wengi katika Yerusalemu. Wakati huo pazia la hekalu likapasuka kutoka juu hadi chini. Nimesema mapema kwamba ni kwa sababu Mungu wetu Mungu akatie juu ya makerubi, pazia lisingepasuka kuanzia chini kwenda juu. Kwa hiyo ilipopasuka, patakatifu pa patakatifu pakabaki wazi, pale ambapo mtu hawezi kuingia kama ana dhambi, pale ambapo mtu akiingia mwenye dhambi anafia huko, na anaenda kumtoa kama ana dhambi anafia huko, lakini pakawa wazi. Huo ndio mwanzo wa agano jipya. Matumizi ya agano jipya yalianzia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda katika sababu ya sita. Wana wa Israeli kuanza safari toka utumwani Misri ilikuwa ni siku ya ushindi. Wapendwa, hilo nalo ni kubwa sana. Nashangaa watu ambao hawawezi wakaelewa. Ukiangalia katika kitabu cha Kutoka sura 12 pale 12 11, tunaona jinsi ambavyo wale watu Biblia inasema kwamba waliambiwa kwamba viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Wamekula nyama pale, wamekula zile nyama usiku ule, wanajiandaa kuondoka. Saa ilipolia tap tap tap, hivi sasa ni saa 6 kamili.
Wapendwa, saa 6 kamili kwa Waisraeli ndio mwanzo wa siku, maanake ndio asubuhi. Waisraeli mwanzo wao wa siku sio saa 12 asubuhi. Mwanzo wao wa siku wa Waisraeli ni saa 6 ya usiku, na hapo ndipo wakaanza safari ya kutoka Misri. Haleluya! Lakini wameianza Jumapili, wasingeianza siku ya Sabato, na hiyo ndiyo siku ya ukombozi, na ndio maana tunaingia hekaluni. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo kifo chake na kufufuka kwake vinatangaza kufufuka kwake. Lakini hii ya sita tumesema wana wa Israeli walianza safari ya kutoka utumwani. Kutoka 12 utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 51. Tunakwenda sababu ya saba. Sababu ya saba ya kuabudu Jumapili ilikuwa ni siku ya kumega mkate usiotiwa chachu. Maana yake hivi sasa ni siku ya ushirika wa meza ya Bwana. Hata watunza Sabato siku zile walikuwa siku ile ya Jumamosi wanaingia kwenye ibada tu, lakini Jumapili ndio siku walipokuwa wanakwenda kumega mkate. Lakini kumega mkate siku ya Jumapili walitabiri habari za kufa na kufufuka kwa Kristo wao wenyewe bila kujua. Haleluya. Kwa hiyo leo hii mtu anayetunza Sabato kama anamega mkate siku ya Sabato, basi hatendei haki andiko hili, kwa sababu ni siku ya kumega mkate usiotiwa chachu. Kutoka 12 mstari wa 17. Sababu ya nane. Sababu ya nane ni siku ambayo Bwana Yesu alifufuka katika Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hapo hatutasoma. Kama una Biblia yako hapo utaangalia mwenyewe. Lakini tunakwenda kwenye sababu ya tisa. Ni siku ambayo Yesu Kristo alipaa. Wapendwa, hapo inabidi nisome katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura 1, nianzie mstari wa 9 tu, sitaenda mbali sana. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni point ya 9. Sababu ya 9 kwamba ndiyo siku alipoondoka Bwana wangu. Tunakwenda sababu ya 10 ambayo ni ya mwisho. Sababu ya 10 ndiyo siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia. Imefanana na ile sababu ya pili. Ndiyo siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume wa Bwana Yesu. Hapa sitasoma kwa sababu ni andiko lile lile. Wapendwa, tusihukumiane. Wakolosai sura 2:16. Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula wala vinywaji, sikukuu, mwandamo wa mwezi au Sabato. Wapendwa, mtu awaye yote asiwahukumu ninyi kwa sababu ya chakula, sikukuu, mwandamo wa mwezi au Sabato. Lakini ndugu zangu, lipo andiko ambalo siwezi kuacha kulisoma na lazima niingie kwenye Bible nilisome hili. Hili andiko ni kubwa sana ambalo sisi tuna urithi baraka za Ibrahim. Lazima tufahamu jambo hili. Katika kitabu cha Wagalatia sura 3 mstari wa 15, 15 na kuendelea. Hebu tuangalie hapo. Ili andiko ni la muhimu sana kwa mtu yoyote anayeabudu siku ya Jumapili. Hili andiko anatakiwa alifahamu. Tumeona pale katika kitabu cha Petro kwamba uwe tayari kumjibu kila mtu anapokuuliza kwa habari ya tumaini ulilonalo ndani ya Kristo. Sio mtu unaulizwa kwa nini unasali Jumapili alafu unavua viatu unakimbia. Tulia pale, simulie. Hebu sikiliza Paulo kwa Galatia anasemaje. Tunakwenda kuangalia andiko hili katika Wagalatia sura 3 mstari wa 15. Sura 3 mstari wa 15 Galatia, ndipo tunapata hizi habari ya muhimu sana ambayo kila Mkristo anayeabudu siku ya Jumapili anatakiwa awe nao tena aujue. Wagalatia 3 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo Likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi, sikilizeni andiko hili sasa. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao. Mstari wa 16 panasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao, yaani Kristo. Nisemalo ni hili, sikilizeni sasa, hapa ndipo penye umuhimu wa neno hili. Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu. Nasema tena, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu. Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui. Wapendwa, narudia tena, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahim kwa njia ya ahadi. Haleluya! Hebu nifafanue kidogo, manake unaweza kusikia ile andiko usielewe. Wapendwa, ni hivi, Paulo mtumishi wa Mungu anasema ahadi zilizotokea kwa Ibrahim, ahadi alizopewa Ibrahim. Wapendwa, sisi kama ni wafuasi wa Kristo, basi sisi tunamfuata yule mzao aliyetajwa hapa ambaye ndio mrithi wa agano. Huyo mrithi wa agano ni Yesu. Ni agano lipi? Ni agano la Ibrahim. Ibrahim aliambiwa aangalie juu azihesabu nyota, akasema siwezi. Zimekuwa nyingi kama mchanga wa bahari. Akaambiwa uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Na ahadi zote alizopewa Ibrahim, basi aliahidiwa mzao, na huyo mzao ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Yesu, basi Paulo anasema ahadi hizo alizoahidiwa Ibrahim, sisi wafuasi wa Kristo ndio tunazirithi. Sisi tunarithi ahadi hizo alizoahidiwa Kristo. Wapendwa katika Bwana, hapa ndio nimefikia mwisho wa somo langu linalosema sababu 10 za kuabudu siku ya Jumapili. Asanteni sana.